Winnie Byanyima, mkuu wa UNAIDS, ametoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa mumewe Dr. Kizza Besigye kupitia chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X siku ya Jumanne. Byanyima aliituhumu serikali ya Uganda kwa kumkamata Besigye katika hali ya kutatanisha. Byanyima alieleza kuwa Besigye alikamatwa Jumamosi iliyopita alipokuwa Nairobi kuhudhuria uzinduzi wa kitabu cha mwanasiasa wa upinzani wa Kenya Martha Karua. Ripoti za vyombo vya habari vya Uganda zilikuwa zimedai hapo awali kuwa Besigye, mkosoaji mkubwa wa Rais Yoweri Museveni, ametoweka. "Nimejulishwa kwa uhakika kwamba yuko katika jela ya kijeshi huko Kampala," alisema Byanyima. Alitilia shaka uhalali wa kukamatwa kwa mumewe, akisisitiza kuwa sio mwanajeshi na kudai maelezo kuhusu kwa nini anazuiliwa katika kituo cha kijeshi. Aidha, alisisitiza kuwa familia na wanasheria wa Besigye wanapaswa kuruhusiwa kumwona mara moja. Besigye mwenye umri wa miaka 68 ni mpinzani wa muda mrefu wa Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986. Akiwa mshirika wa zamani wa Museveni, Besigye alihudumu kama daktari wake binafsi wakati wa vita vya msituni vilivyomuondoa Milton Obote madarakani. Hata hivyo, uhusiano wao ulivunjika mwaka 2001 Besigye alipojitenga na chama cha NRM na kuwania urais dhidi ya Museveni. Tangu aanzishe chama cha Forum for Democratic Change FDC miongo miwili iliyopita, Besigye amekuwa akikabiliwa na kukamatwa mara kwa mara, mashtaka ya uhaini na ubakaji, kupigwa na manyanyaso. Mwezi Julai, wanachama 36 wa FDC walikamatwa Kenya wakarudishwa Uganda na kushtakiwa kwa ugaidi. Ingawa waliachiliwa kwa dhamana mwezi uliopita, Besigye alilaani kukamatwa kwao kama kitendo cha kinyume cha sheria na kuitaja serikali ya Museveni kuwa junta. Kisa hiki kimezua hofu kuhusu jukumu la Kenya katika utekelezaji wa utekaji wa kisiasa mipakani. Hofu hizo ziliongezeka awali baada ya wakimbizi wanne wa Uturuki kurudishwa kwao kutoka Kenya mwezi uliopita katika hali kama hiyo, jambo lililozua ghadhabu kutoka kwa makundi ya haki za binadamu. Hali ya kisiasa nchini Uganda inazidi kuwa tete huku kukiwa na msako mkali dhidi ya viongozi wa upinzani na wafuasi wao. Tukio hili la hivi karibuni linaangazia changamoto zinazoendelea kwa viongozi wa upinzani kama Besigye, wanaoendelea kukabiliwa na manyanyaso kwa kupinga utawala wa miongo kadhaa wa Museveni. Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.